Ashratu as-saa, alama ya kwamba kiyama kimefika, wakati wake kimekaribia. Miongoni mwa hizi alama ambazo amezibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzieleza kwa wazi, alama ya kwanza ni alkathratu alghuthaiya, ni wingi wa umma wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini wingi usiokuwa na maana yoyote. Ma maana alkathra alghuthaiya? Kule watu kuwa ni wingi wingi wa takataka, maana yake ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikumul mahabata minkum. Wakati huo Allah subhanahu wa ta'ala ataondoa haiba, hofu katika mioyo ya wale waliokuwa ni maadui zenu. Anaendelea kueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wala yakdhifanna fi qulubikumul wahn, na Allah azza wa jalla ataweka katika mioyo yenu enyi Waislamu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alwahn. Alwahnu hubbu dunya wa karahiyatu almaut, maana yake ni kupenda dunia na kuchukia kufa, mauti. Hii ndiyo hali itakayokuwa kwa Waislamu pindi watakapokuwa ni wengi, lakini wengi wao ni wingi wa takataka. Alama nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika ametuambia katika hadithi kwamba ni miongoni mwa alama za Kiyama. Siku moja iliingia akakaa mbele ya mkewe Ummul Mu'minin Aisha, akamwambia, inna qaumaki ya Aisha asra'u ummati lahaqan bi, ewe Aisha, watu wako yani Quraish ndio watakaokuwa ni watu ambao wa haraka na upesi zaidi kunifuata mimi katika kufa. Au lima dhalik, ni kwa sababu gani kwamba watu wangu watakuwa ni watu wa kwanza kukufuata wewe baada ya wewe kuondoka kufa? Tastahlihimul manaya wa tanfisu alaihimul umam, kutokamana na kwamba mauti yatawafuata wao kwa haraka zaidi, na kutokamana na kwamba umma utawaonea watu wako uhasidi wa hali ya juu. Famadha yakunu nasu ba'da dhalik, sasa watu wangu wakishaondoka duniani, kisha hali za watu zinakuwaje ya Rasulullah? Watu watakuwa katika hali gani ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ummul Mu'minin Aisha, daban taakulu shidaduhu dhiafa. Watu baada ya hapo, ewe Ummul Mu'minin Aisha, watu watakuwa ni kama nzige wale wadogo wadogo ambao bado hawajakuwa na mbawa. Akasema ni kwa sababu ya kwamba taakulu shidaduhu dhiafa, wale walio na nguvu wanawala wale walio madhaifu. Aliye na nguvu ya utawala atatumia nguvu yake ya utawala juu ya mnyonge. Aliye na nguvu ya mali atatumia nguvu yake ya fedha na mali juu ya mwingine ambaye hana mali. Fayastadhifuhu, atamfanya kwamba ni dhaifu na mnyonge mno, atamla. Aliye na nguvu ya status ya aina yoyote ataitumia juu ya yule asiyokuwa nayo ili amdhoofishe. Alama nyingine tatu, yati ala nasi zamanun, watu watafikiwa na wakati ambao ndani yake la yubali almar'u akhadha min alhalal am min alharam, hajali mali inayoingia katika mfuko wake, am min alhalal, inatokamana na halali, am min alharam, ama inatokamana na haram. Enzi za masahaba na salafu salih walikuwa na tahadhari kubwa mno juu ya riziki yoyote ambayo inapita katika kinywa na kuingia katika tumbo. Ile riziki inaangaliwa, inakaguliwa, imetoka wapi, asili yake imetokamana na nini, ni riziki ya halali au sio riziki ya halali. Na baada ya kuondoka katika dunia, ya kwamba kuna hisabu, kuna jazaa na kuna maswala tutakwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.